Game imeisha dakika 90 zote imemaliza. Changamoto ilikuwa wapi mpaka mkashindwa ku hold kabisa dakika ya mwisho kabisa ndio mnapata kufungwa?
Hamna changamoto kwa sababu kwenye mpira unapofanya makosa mwenzao anakuhukumu, ila nadhani wote mmeona refari, naona kwetu alikuwa kama vile so hakuwa sawa.
Tumeona mlipewa hata red card moja na kutoka. Pengine hili ndio lilishusha morali ya timu yenu, maana ilikuwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili.
Hamna morali iliyoshuka. Si unaona watu wamecheza mpira mpaka dakika 90 na nyongeza 5 zikaongezeka na 6 pia ndio watu wakaenda kupata goli. Kwa hiyo sitaki kuniambia kama morali ilishuka. Kadi imetoka mapema na watu wamecheza vile vile, wame maintain mpaka mechi imeisha.
Okay, kitu kingine ambacho unakiona katika mchezo wa leo labda kilikuwa tatizo kwenu Namungo mbele ya Simba?
Hamna tatizo kwa sababu ndio game plan yetu mwalimu alotuelekeza, tumekuja tumeifanyia kazi ndio kama mlivyoona.
Kwa dakika 90 zote, tathmini yako iko wapi katika mchezo wa marejeano labda ama mchezo mwingine ambao unafuata?
Kikubwa sisi tutaenda kumsikiliza mwalimu nini ambacho anachokihitaji ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Kwa mashabiki wa Kichuya, pengine unawaahidi nini katika msimu huu, lakini pia tutarajie labda dirisha dogo kaondoka Namungo kwenda timu nyingine hata kimataifa?
Bado mimi ni mchezaji wa Namungo na msimu mmoja. Lakini ile kwa washabiki wangu ambao wananifuatilia na wanapenda kazi yangu, mimi nawaahidi tu waendelee kukaa kuona kitu gani ninachokifanya msimu huu.
Shukrani.
Baridi.
Shukrani mwanangu.